Our team, the power of the word.
Nguvu katika neno.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We have been taught about the power of the word
Tumefundishwa kuhusu nguvu katika neno la Mungu
with the two preachers who have been here.
na wahubiri wawili ambao wamekuwa hapa
They have explained it very well,
na wameeleza kikamilifu
what the power of the word can do if you believe.
kile nguvu katika neno linaweza fanya ukiamini.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, I want us also to talk about that power.
Mimi pia nataka kuongea kuhusu hiyo nguvu.
What is the power first?
Nguvu ni nini kwanza?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
According to the world, it is a divine ability
Kulingana na dunia ni ile uwezo wa kipekee
or authority or strength.
ama mamlaka ama nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That is the power now.
Hiyo ndio nguvu sasa.
Now, what is the word?
Sasa neno ni gani?
According to the Bible, the word is God himself.
Kulingana na Biblia, neno ni Mungu mwenyewe.
Now, here we have the power
Hapa sasa tuko na nguvu na tuko na neno.
and the word. Now, the power of the word.
Sasa nguvu katika neno.
Now, the power coming from the word.
Sasa nguvu inayotoka kwa neno.
Now, we have come to understand what is the power
Tumekuja kuelewa maana ya nguvu.
and what is the word now.
Na sasa nini maana ya neno?
According to the word today, there are so many powerful things
Kulingana na dunia leo, kuna vitu vingi vyenye nguvu
that the people fear.
ambavyo watu wanaviogopa.
Even if they hear about them,
Hata kama wanasikiza kuvihusu, wanaanza kutetemeka.
they start shaking. But not according to the word.
Lakini sasa kulingana na neno,
What is the most powerful thing in the world?
neno ndiyo kitu chenye nguvu zaidi duniani, ni neno la Mungu.
It is the word. But today, it is not that.
Lakini leo sio hivyo, ni hivyo tu kwa wale ambao wameamini.
It is only that to those people who have believed it. There are so many powerful things.
Kuna vitu vingi vyenye nguvu,
Even if they are mentioned, some people, they can run away.
hata kama vinatajwa, wengine wanaweza toroka mbio, lakini havina nguvu.
But they are not powerful. God, the most powerful thing ever.
Mungu ni mwenye uwezo na nguvu kuliko chochote,
Even the governments of the world,
hata vyo uongozi wa dunia,
even the sorcerers of this world,
hata waganga na wachawi wa huu dunia,
the Illuminati and the Freemasons of this world, they salute before the Lord.
Illuminati na Freemason wa dunia hii wanasujudu mbele ya neno.
Meaning, Jesus Christ, the most powerful ever.
Inamaanisha Yesu Kristo, mtu mwenye nguvu duniani.
Now we have come here now to speak about him,
Tumekuja hapa sasa kuongea kuhusu yeye, jinsi yeye ni mwenye nguvu.
how powerful he is. I am going to explain to you how powerful is this Jesus.
Naenda kukuelezea jinsi huyu Yesu ako na uweza.
Now, praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There was a certain army,
Kulikuweko na mwanajeshi fulani ambaye alikuwa ni kiongozi katika kambi la jeshi, akawa na mtendakazi, na mtendakazi wake akawa mgonjwa,
a captain. He had a worker, and the worker became sick. And then he met Jesus, telling Jesus, my worker is sick,
na akakutana na Yesu akiambia Yesu, mjakazi wangu ni mgonjwa, na kweli ni mgonjwa hatari.
seriously sick. Jesus looked at this captain,
Yesu akatazama huyu mwanajeshi, akaambia huyu kiongozi wa jeshi,
told the captain, now you just go, I will come to your house.
wewe nenda tu, nitakuja katika nyumba yako.
You just go, I will come to your house.
Wewe nenda, nitakuja kwako.
Now the army looked at Jesus and told Jesus, where I am working, I command things and they happen.
Mwanajeshi akamtazama Yesu na akaambia Yesu, mahali ninafanya kazi, ninaamrisha vitu na vinafanyika.
You are the most powerful than me.
Wewe ni mwenye nguvu na uwezo kuniliko.
You will not come to my house.
Wewe hautakuja katika nyumba yangu.
You just say a word now,
Wewe nena tu jambo hapa
and my worker will be healed.
na mjakazi wangu atapona.
Jesus looked at this captain.
Yesu akatazama huyu mwanajeshi.
The captain is very powerful person on earth.
Mwanajeshi mtu mwenye nguvu sana duniani.
Even you have seen when there's trouble
Hata umeona wakati kuna shida
that the police cannot control,
ambayo maskari hawezi suluhisha, wale magaidi hawawezani nayo,
the terrorists cannot control. It is the army that are being
Ni wanajeshi ndio wanatumwa, watu wenye nguvu sana.
Very powerful people. Now he met Jesus, this captain, very powerful now, meeting Jesus now, telling Jesus his worker is sick.
Anakutana na Yesu, huyu mwanajeshi, mtu mwenye nguvu, anakutana na Yesu sasa. Anaambia Yesu mjakazi wake ni mgonjwa.
Jesus telling the army, I will come to your house.
Yesu anaambia mjakazi, anaambia mwanajeshi nitakuja kwako.
The army refusing Jesus to go to his house, telling Jesus where he works, he commanded things as an army and it happens.
Na mwanajeshi anakataza Yesu asiende kwa nyumba yake. Akiambia Yesu mahali anafanya kazi, anaamrisha vitu kama mwanajeshi na inafanyika.
Telling Jesus he is powerful than him,
Akiambia Yesu yeye ni mwenye nguvu kumliko yeye, anene tu jambo na itatendeka.
just to speak the word and it will happen. Jesus looked at this army, very much shocked, telling the army, in the whole Israel, I have never seen the person with the faith like you.
Yesu akatazama mwanajeshi akiwa ameshangazwa sana, akiambia mwanajeshi, katika Israeli yote sijawahi ona mtu mwenye imani kama wewe.
The faith of that army, it was more than the faith of Abraham.
Imani ya yule mwanajeshi ilikuwa zaidi ya yule Ibrahimu.
The faith of that army, it was more than the faith of Meshach and Abednego.
Imani ya yule mwanajeshi ilikuwa zaidi ya Meshach na Abednego.
The faith of that army, it was more than the faith of Isaiah.
Imani ya yule mwanajeshi ilikuwa zaidi ya Isaya.
They looked at Jesus, telling Jesus, you will not come to my house.
Wakamtazama Yesu, akiambia Yesu, wewe hautakuja kwa nyumba yangu.
When I send the people at my place of work,
Ninapotuma watu katika mahali pangu pa kazi wanaenda, nikiwaambia waje wanakuja.
they go. If I tell them come, they come. How about you?
Itakuwaje wewe?
You don't need to come.
Wewe hakuna haja ya wewe kuja, wewe nena jambo.
You speak the word. And Jesus looked at him, congratulated the army.
Yesu akamtazama akimpongeza mwanajeshi.
Remember, this army was not apostle.
Kumbuka, huyu mwanajeshi hakuwa mitume,
This army was not an evangelist like me.
huyu mwanajeshi hakuwa mwinjilisti kama mimi, hakuwa nabii,
He was not a prophet. He was not a servant of the Lord.
hakuwa mtumishi wa Bwana, lakini alikuwa na imani zaidi ya imani ya manabii.
But he had faith more than the faith of the prophet. He had faith more than the faith of the evangelist.
Alikuwa na imani zaidi ya imani ya wainjilisti.
Jesus said, as you have believed, it will happen to you.
Yesu akasema, jinsi umeamini itakutendekea.
The army told Jesus, I have believed that word.
Mwanajeshi akamwambia Yesu, nimeamini hilo neno.
And immediately the servant was healed.
Na hapo na hapo mjakazi akapokea uponyaji.
No candle was taken to that sick servant.
Hakuna mishumaa iliyopelekwa kwa yule mgonjwa,
No rosary was taken to that sick man.
hakuna rosari iliyopelekwa kwa yule mjakazi,
No soap or sweet
hakuna sabuni ama switi
or anointing oil or the stick of Moses.
ama mafuta ya upako ama kijiti cha Musa.
What happened there?
Kilichofanyika pale, neno.
The word. Jesus spoke the word, and the word acted.
Yesu akanena neno, neno likatenda kazi.
The servant was healed
Mjakazi akapokea uponyaji bure.
freely. The power of the word.
Nguvu katika neno.
Jesus was very much happy, congratulating this army for having that faith.
Yesu akawa na furaha zaidi, akipongeza mwanajeshi kwa kuwa na imani kama hiyo.
That faith worked for him.
Hiyo imani ikafanya kazi.
This clearly means even the army of this world, who are most powerful, they know there is one who is more powerful than them.
Hiyo inaonyesha wazi hata wanajeshi wa hii dunia ambao ni wenye nguvu zaidi wanajua kuna yule ambaye kuna nguvu kuliko.
Even the army, they know.
Hata wanajeshi wanajua, hata serikali wanajua, hata wafalme wanajua, hata malkia wanajua, hata magaidi wanajua, waganga wanajua,
Even the governments, they know. Even the kings, they know. Even the queens, they know. Even the terrorists, they know. The witch doctors, they know. Illuminati and Freemason, they know that Jesus Christ, the most powerful ever in the world.
Illuminati na Freemason wanajua ya kwamba Yesu Kristo mtu mwenye nguvu zaidi kuliko mtu yeyote duniani.
Another story again.
Historia nyingine tena,
There was also an army in the prison
kulikuwa na mwanajeshi katika kambi la, katika gereza
where Paul and Silas were jailed.
mahali Silas na Paulo walikuwa wamewekwa, na usiku
And at night, God sent earthquake there. God sent earthquake. Mtetemeko.
Mungu akatuma mtetemeko wa ardhi mahali pale,
And the prison was shaken.
na ile gereza ikawa na mtetemeko
And the chains were removed from these people.
na minyororo ikavunjika.
Even the army was there,
Hata wanajeshi ambao walikuwa mahali pale waliokuwa wakilinda watu
guarding these people with a tight security.
katika usalama wa hali ya juu
They were amazed with that earthquake.
walishangazwa na ile tetemeko.
And even that army ran out.
Hata Wanajeshi wakatoroka
looking for Paul and Silas,
wakitafuta Paulo na Sila, wakifikiri kwamba wametoroka.
thinking they have run away. But now Paul said to them,
Lakini sasa Paulo akawaambia, msishangae, sisi tuko tu hapa, ni Bwana ndiye ameitenda.
don't be surprised. We are just here. It is the Lord who has done it. The army who was in that prison,
Wanajeshi ambao walikuwa pale kwenye ile kambi walishangaa, wakaendea Paulo, wakaambia Paulo,
he was shocked. He went to Paul and told Paul, what am I supposed to do so that I can be saved?
ni nini ninastahili kufanya ili nikaweze kuokoka?
Now listen to the answer of Paul.
Sikiza majibu ya Paulo.
Paul looked at that army, telling the army, believe in the name of Jesus and then you will be saved.
Paulo akatazama yule mwanajeshi, akiambia mwanajeshi, wewe amini kwa jina la Yesu Kristo, hapo na hapo utapokea
Not to believe in the name of the apostle.
na usiamini katika jina ya mitume.
If it was today, many people they could have said, believe in the name of the apostle, you will be saved.
Ingekuwa ni leo, watu wengi wangesema amini katika jina ya mitume utaokolewa.
Believe in the name of our church, you will be saved.
Wewe amini kwa jina la kanisa yetu na utaokolewa.
Believe in the name of the government, then you will be saved.
Amini katika jina la serikali basi utaokolewa.
But Paul looked at the army,
Lakini Paulo akatazama mwanajeshi, akiambia mwanajeshi, wewe amini kwa jina la Yesu, hapo utaokolewa bure.
telling the army, believe in the name of Jesus, then you will be saved freely. Today, many people, they don't want to believe in the word.
Leo watu wengi hawataki kuamini katika neno,
They want to believe in the things so that they can reach to the word.
wanataka kuamini kwa vifaa ili wakaweza kufikia kwenye neno.
But the word is very clear.
Lakini neno liko wazi, amini kwangu,
Believe to me. Believe me the word.
amini mimi neno.
But today, people that are believing in things, people, they believe servants more than the word.
Lakini leo watu wanaamini kwa vifaa, watu wanaamini kwa utumishi kuliko neno.
That's why they can be deceived even on the altar.
Ndio maana unaweza danganywa hata kwa madhabahu, na wanasema amina.
And they say amen. Many people that have been deceived on top of the altar.
Watu wengi wamedanganywa mbele ya madhabahu na wanasema amina
And they say amen. Because they don't want to believe in the word.
kwa sababu hawataki kuamini kwa neno,
But they want to believe in the servant more than the word.
lakini wanataka waamini kwa utumishi kuliko kwa neno.
The challenge we have today.
Changamoto ambayo tuko nayo leo,
People believing in the candles more than the word.
watu wanaamini kwenye mishumaa kuliko neno.
People believing in water more than the word.
Watu wanaamini kwa maji kuliko neno.
People believe in the church uniform more than the word.
Watu wanaamini kwa mavazi ya kanisa kuliko neno.
People, they believe in the crosses more than the word.
Watu wanaamini kwa msalaba kuliko neno.
People, they believe in the rosaries and anointing oil more than the word.
Watu wanaamini kwa rozari na mafuta ya upako kuliko neno.
But the word is the final thing.
Lakini neno ndiyo jambo la mwisho.
What do you need?
Kile ambacho unahitaji ni neno la Mungu, sio ile mchongo wa msalaba, sio mafuta ya upako.
It is the word. It is not the wooden cross. It is not anointing oil. What do you need?
Kile ambacho unahitaji ni neno, iko ndani mwako, katika moyo wako, iko kwako.
It is the word. It is in you. In your heart. It is in you. But anointing oil, the candles, the wooden crosses,
Lakini mafuta ya upako na mishumaa, msalaba haviko ndani mwako.
they are not in you. What do you need?
Ni nini unahitaji?
Do you need the word or the things?
Unahitaji vifaa ama neno?
The army was shocked after being told, believe in the name of Jesus,
Mwanajeshi akashangaa baada ya kuambiwa, wewe amini katika jina la Yesu Kristo,
not in the name of any other person,
sio kwa jina la mtu yeyote yule,
not in the name of any other authority,
sio katika jina ya mamlaka yoyote,
but believe in the name of Jesus, and then you will be healed.
lakini amini kwa jina la Yesu, halafu utapokea ukombozi.
This was very shocking statement.
Hiyo ilikuwa ni maneno za ajabu.
Most powerful people on the world acknowledging that Jesus Christ is the most powerful ever.
Watu wenye nguvu sana duniani wakitambua kwamba Yesu Kristo ndiyo mtu mwenye nguvu zaidi.
But today, many, many authorities,
Lakini leo mamlaka yote yote
they have taken that position of saying, we have become the superpower.
wamechukua ile nafasi ya kusema tumekuwa wenye nguvu zaidi.
Let me tell you, even if you become superpower,
Wacha nikwambie, hata kama utakuwa mwenye nguvu zaidi, hauwezi fikia Kristo Yesu.
you cannot reach Jesus. Even if you become powerful, you cannot be compared to Jesus.
Hata kama ukiwa mwenye nguvu zaidi, hauwezi linganishwa na Kristo Yesu.
Now, the power of this word, it will happen to you if you believe.
Nguvu ya hii dunia itakufanyikia ukiamini.
Now listen to this one.
Sikiza hili, itakutendekea.
It will happen to you. Another blind people walking, they met Jesus on the way.
Watu wengine vipofu wakiwa wanatembea wakakutana na Yesu pale njiani.
Two of them, they told Jesus, have a pity on us.
Wawili wao wakaambia Yesu ya kwamba tuonee huruma.
Jesus looked at them and he asked them a question.
Yesu akawatazama akawauliza swali,
Do you believe I can heal you?
je, mnaamini naweza waponya?
They looked at Jesus and they said, We believe you can heal us.
Wakatazama Yesu na Tunaamini unaweza tuponya.
Jesus told them, go away.
Yesu akawaambia, no, nyinyi endeni, tayari mmeshapokea uponyaji.
You have been healed. They did not pay anything.
Hawakulipa chochote,
They did not pray and fast.
hawakuomba na kufunga,
They did not pay any seed for them to receive healing.
hawakulipa chochote wakaweze kupokea uponyaji.
They did not even give an anointing oil for them to receive healing.
Hawakupewa mafuta ya upako kwa ajili ya uponyaji.
They were not told to pray Lord's Prayer 7 times.
Hawakuambiwa waombe maombi ya Baba yetu aliye mbinguni mara 7, lakini waliambiwa, je, mnaamini naweza waponya?
But they were told, do you believe I can heal you? And the blind people said, we believe you can heal us.
Wale vipofu wakasema, tunaamini unaweza tuponya.
Jesus looked at them, telling them, go away, you have been healed.
Yesu akatazama akiwaambia, enendeni, tayari mmeshaponya.
The power of the word without paying anything.
Nguvu katika neno bila kulipa chochote.
But today, people that are paying things for them to receive the power.
Lakini leo watu wanalipa vitu wakaweza kupokea nguvu.
There's nothing you are supposed to pay
Hakuna kile ambacho unahitajika kulipa ukaweza kupokea hiyo nguvu.
for you to receive that power. What you need to pay, it is you to believe.
Kile ambacho unahitaji kulipa ni wewe mwenyewe kuamini.
It is you to believe.
Ni wewe mwenyewe kuamini.
All these people, they believed and they received the power.
Hawa watu wote waliamini wakapokea nguvu na neno likawatendea kazi.
And the word worked in them. Even if you are working with the bishop, even if you work with the pastors, working with the evangelists everywhere, but if you are not going to believe that what you are preaching, you will not see it is a fruit.
Hata kama unatembea na askofu, hata kama unatembea na wachungaji, unatembea na wainjilisti kila mahali, ikiwa hautaamini ile neno ambalo unahubiri, hautaona matunda yake.
The people outside, they will believe that word.
Watu kule nje wataamini hiyo neno, itawasaidia.
It will help them. But you who is preaching, it is not going to help you.
Lakini wewe unayehubiri haitakusaidia.
The power of the word helps the person who believes it.
Nguvu katika neno inasaidia mtu ambaye anaamini.
If you have not believed,
Ikiwa haujaamini,
can it happen to you?
je, inaweza kutendekea?
If it happens to you, then you will not believe it.
Ikiwa inakutendekea, basi hautaamini.
You will give glory to something else.
Utapeana utukufu kwa kitu kingine, ili hali Bwana anahitaji ukaweze kuamini hiyo nguvu ya hiyo neno ili kaweze kufanyikia kazi.
Yet God wants you to believe that the power of that word so that it can happen to you. Everything in the gospel does not depend to your church.
Chochote katika Injili ambaye haitegemei katika kanisa yako,
It does not depend on the people you work with them.
haitegemei wale ambao unatembea nao, inategemea na imani yako.
It depends with your faith. Mark this one.
Shika hili, chochote katika Injili inategemea na imani yako.
Everything in the gospel, it depends with your faith. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But today, people coming to church and they don't receive healing.
Lakini leo watu wanakuja kanisani na hawapokei uponyaji,
They start putting a blame on the preacher.
wanaanza kuwekea lawama mhubiri.
It cannot happen that way.
Haiwezi fanyika hivyo.
The preacher has the power, has the authority of everything that is wicked.
Yule mhubiri ako na nguvu, ako na mamlaka ya kila kitu ambacho ni kiovu, lakini inategemea na wewe.
But it depends with you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Many people in the Bible who believe the word of God, who believe that the power of that word, it worked for them.
Watu wengi katika Biblia waliamini neno la Mungu, waliamini nguvu ya hiyo neno, iliwafanyia kazi.
But the people who took the word for granted,
Lakini wale ambao walichukua neno kama mzaha,
that word became a curse to them.
na hiyo neno ikawa ni laana kwa maisha yao.
Now listen to our team now.
Sikiza sasa lengo letu sasa, nguvu ya neno.
The power of the word. The disciples, they were sent.
Mitume wakatumwa, nendeni kila mahali dunia mzima,
Go everywhere to the whole world, teaching every creature
mkihubiria kila kiumbe habari njema.
the good news. But whoever believes, the question is here.
Lakini yeyote atakayeamini, swali liko hapa.
Whoever believes, the factor is here.
Yeyote atakayeamini, swali liko hapa.
Whoever believes, that is the person himself.
Yeyote atakayeamini, huyo ni yule mtu mwenyewe, ni wewe mwenyewe.
It is you. You can believe, but your wife has not believed.
Unaweza amini, lakini mke wako hajaamini.
You can believe, your pastor has not believed.
Unaweza amini, mchungaji wako hajaamini.
You can believe, your government has not believed.
Unaweza amini, serikali yako haijaamini.
You can believe, your friends have not believed.
Unaweza amini, marafiki wako hawajaamini.
It will happen to you.
Itakufanyikia kazi.
But if You come to the gospel depending on the faith of someone else,
Lakini ukikuja kwa Injili ukitegemea imani ya mtu mwingine, basi wewe umelaaniwa.
then you are doomed. What you are supposed to understand, everything of the gospel, it depends on you.
Kile ambacho unastahili kujua, chochote wa Injili inategemea na wewe.
Many prophets who were preaching the word, they were depending on the Lord.
Manabii wengi ambao walikuwa wanahubiri neno walikuwa wanategemea Mungu.
Another captain also
Kiongozi wa jeshi pia pale Samaria, wakati kulikuwa na njaa, watu wakawa wanakula vinyesi,
in Samaria, when there was hunger, people, they ate even feces. People, they killed their children and ate them.
watu wakawa wanaua watoto na wanakula.
There was total hunger there.
Kulikuwa na njaa ya kali pale pale, na neno la Bwana likajia yule nabii, akiambia nabii, ambia watu ya kwamba kesho katika lango la Samaria kutakuwako na chakula.
And the word of the Lord came to the prophet, telling the prophet, tell these people that tomorrow at the gate of Samaria, there will be food there. Another army stood up and started joking with the prophet,
Mwanajeshi mwingine akasimama akaanza kuleta mzaha na nabii, akiambia yule nabii,
telling the prophet, even if it is rain, if it rains now,
hata kama kutanyesha saa hizi na tukaweze kupanda saa hizi, hatuwezi vuna saa hizi.
we plant now, we cannot harvest now. That the prophet is fake.
Hiyo unabii ni uongo.
Jesus told the prophet,
Yesu akaambia yule nabii, ambie yule mwanajeshi ya kwamba ataona hiyo chakula lakini hatakula.
tell this army that he will see that food, but he will not eat it. The following morning,
Siku asubuhi ambayo ilikuja, kulikuwa na chakula katika hiyo lango.
there was a food in that gate. And many people, they were there,
Watu wengi wakawa wamefika pale waking'ang'ania chakula,
grumbling to get to the food. And this army was taken and to fall down.
na huyu mwanajeshi akaanguka chini.
People, they stepped on that army and he died after seeing the food.
Watu wakakanyaga huyo mwanajeshi na akakufa baada ya kuona chakula.
The word of God has the power.
Neno la Mungu iko na nguvu, haijalishi hata kama wewe ni Mungiki, hata kama wewe ni mwanajeshi, hata kama wewe ni gaidi, neno la Bwana
It doesn't care. Even if you are a Mungiki, even if you are the army, even if you are a terrorist, the word of the Lord doesn't care your position.
haijalishwi na cheo chako.
We have come to the world today where preaching to a king is a sin.
Tumekuja katika dunia leo mahali sasa kuhubiria mfalme ni dhambi,
Preaching to a king is risking.
ya kwamba kuhubiria mfalme ni kuhatarisha maisha.
That is the part I love most.
Hiyo ndio sehemu ambayo napenda zaidi, kukabiliana na wafalme, kukubaliana na marais,
Dealing with the kings, dealing with the presidents, dealing with the army and the police.
kukabiliana na maaskari na wanajeshi.
That is my sector.
Hiyo ndio sehemu yangu.
I have to tell the army the truth.
Lazima niambie wanajeshi ukweli, lazima niambie rais ukweli.
I have to tell the president the truth. I don't care any position.
Sijalishwi na cheo chochote, lakini kulingana na dunia leo, ukihubiria hao wenye nguvu sasa, wewe unahatarisha.
But according to the word today, preaching to these powerful people, you are risking. I cannot risk because of the gospel.
Siwezi hatarisha kwa sababu ya Injili,
Because I was sent to every creature.
kwa sababu nilitumwa kwa kila kiumbe.
I don't care your position.
Sijalishwi na cheo chako,
I doesn't matter what you have carried.
sijalishwi na kile ambacho umebeba, lakini lazima nikwambie ukweli.
But I have to tell you the truth. Most powerful people acknowledge Jesus.
Watu wenye nguvu zaidi watambue Yesu.
Now remember King Nebuchadnezzar, the most powerful king in the Bible,
Kumbuka mfalme Nebukadreza, mfalme mwenye nguvu sana katika Biblia, alisadiki Yesu akisema, kile ambacho nimeona,
also saluted Jesus, saying, what I have seen, everyone must worship the Lord.
kila mmoja lazima abudu Bwana.
If you will not worship, I will be cutting one part of your body
Ikiwa hautamwabudu, nitakuwa nakata kila sehemu ya mwili wako kila siku.
every day. This is the most powerful king.
Huyu ni mfalme mwenye nguvu.
After going to the forest, eating grass for 7 years, as a king, he came out from the forest saying, I'm the stupidest person ever on earth.
Baada ya kwenda jangwani akikula nyasi miaka 7 kama mfalme, aliondoka jangwani akisema, mimi ndiyo mtu mpumbavu zaidi duniani,
Lifting Jesus high,
akiliinua jina la Yesu Kristo juu akisema, nimekuja kuelewa nguvu ya neno.
saying, I have come to understand the power of the word. Most powerful king,
Mfalme mwenye nguvu zaidi Nebukadreza
Nebuchadnezzar, he wrote to all nations,
aliandikia mataifa yote, akiandikia kila taifa,
writing to every country, if I will get any person worshiping any other god apart from the God of Meshach,
ikiwa nitapata mtu yeyote akiabudu miungu yeyote kando na Mungu wa Shadrach, Meshach, nitaua huyo mtu.
I will kill that person. Most powerful person, acknowledging the power of Jesus.
Mtu mwenye nguvu zaidi anatambua nguvu ya Kristo Yesu.
You are here stealing with a knife.
Wewe uko hapa ukiiba ukiwa na kisu,
Stealing with a bottle of soda.
Wewe unaibia watu ukiwa na chupa ya soda, alafu unafikiri uko na nguvu.
Then you think you are powerful. Walking with a gun, going to police stations,
Ukitembea na bunduki, ukienda katika kambi ya maskari,
hiring the guns and coming to kill people.
ukikodesha maskari ya kuua watu, bunduki ya kuua watu, ukifikiri wewe uko na nguvu.
Thinking that you are the most powerful. You are the son of the army
Wewe ni kijana wa mwanajeshi ama mtoto wa OCS, ukitembea barabarani ukiambia watu hakuna chochote ambacho unaweza nifanyia, nataka nikuhakikishie wewe sio kitu mbele za Bwana.
or the son of the OCS, walking in the street, telling people, there's nothing you can do to me. I want to assure you, you are nothing before the Lord. Ask King Nebuchadnezzar.
Uliza mfalme Nebukadneza,
Ask many, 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 many armies
uliza wanajeshi wengi ambao walisadiki Yesu, wale wenye nguvu ambao walikuwa na uwezo wote, wakiwa na silaha zote, lakini mwishowe wakasema bila Mungu hatuwezi fanya chochote,
who saluted Jesus. People who are very powerful with all the tactics, all the weapons. But later, they said, without God, we can do nothing. We cannot allow any government.
hatuwezi ruhusu serikali yoyote.
Mark this one.
Shika hili,
We cannot allow any authority
hatuwezi ruhusu mamlaka yoyote kufanya mzaha na Yesu.
to joke with Jesus. This one I'm assuring you here, daylight.
Hii nakuhakikishia mchana mchana,
I cannot allow any army
siwezi ruhusu mwanajeshi yeyote hapa duniani
on this earth to joke with Jesus in my presence.
kufanya mzaha na Yesu mbele yangu.
I cannot allow it.
Siwezi ruhusu.
I know the power of the word.
Ninajua nguvu katika neno.
Remember the Abraham's wife.
Kumbuka mke wa Ibrahimu wakati alikuwa tasa kwa miaka mingi, neno la Bwana likamjia, mwaka ujao kama huu, wakati kama huu utapata mwana.
When she was barren for many years, the word of the Lord came to her. A year like this, a time like this, you will have your son. She left.
Aliondoka, alicheka, na neno la Bwana ikakuja ikatimia.
She left. And the word of the Lord came to pass. The power of the word.
Nguvu katika neno, haijalishi kile ambacho unaenda kusema,
It doesn't care what you are going to say. Even if you are going to oppose, but that word must happen.
hata kama utaenda kupinga, lakini ile neno lazima litimie.
I want to conclude.
Nataka nimalizie.
If you are here, you can be depending on something else
Ikiwa uko hapa umekuwa ukitegemea chochote ile
apart from the word of the Lord, then you are doomed.
kando na neno la Mungu, basi umelaaniwa.
I am not refusing that God cannot use things, but the things cannot be more than the word.
Sijakataa ya kwamba Mungu hawezi tumia vifaa, lakini hivyo vifaa haviwezi kuwa zaidi ya Mungu.
Mark this one.
Shika hili.
Even in the Bible, water was used.
Hata katika Biblia maji yalitumika, hata mchanga ilitumika, na vitu vingi vilitumika,
Even the soil was used. And many other things were used. But they did not take the glory of Jesus.
lakini havikuchukua utukufu wa Mungu.
They did not become God like today.
Havikuwa Mungu kama leo.
Even if God is going to use an animal,
Hata kama Mungu anatumia mnyama leo, inamaanisha ni Mungu ndiye ametumia mnyama.
it means it is God who has used the animal. The glory must go to the Lord.
Utukufu lazima irudie Mungu.
But today, when God uses an item,
Lakini leo wakati Mungu anatumia kifaa,
the glory goes to the item.
utukufu inarudia kifaa.
That one, it is forbidden.
Hiyo imekataliwa.
Even if God is going to use water or a stick to perform his miracle, it does not mean that the stick become your God.
Hata kama Mungu anatumia maji ama kijiti ya kutenda miujiza yake, haimaanishi sasa hiyo fimbo inakuwa ni Mungu.
It does not mean you take the glory and give to the stick.
Haimaanishi uchukue utukufu uweke katika fimbo.
The glory must be to the Lord.
Utukufu lazima irudie Mungu.
That's why
Hivyo, na ndio maana hapa
here we are coming with the word only.
tunakuja pana neno peke yake.
If you are waiting for the candle here,
Ikiwa unangoja mshumaa hapa,
if you are waiting for deliverance time here,
ikiwa unangoja masaa ya ukombozi hapa,
if you are waiting for article time here,
ikiwa unangoja masaa ya kuitwa hapa,
you will wait till the day of the trumpet.
utangoja mpaka siku ambayo tarumbeta italia.
Here, once you hear the word, do not harden your heart.
Hapa unaposikiza neno, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
If the word has come to you now,
Ikiwa neno limekufikia hapa saizi, na wewe mwenyewe lifanyie kazi hilo neno.
now yourself work on that word. The power of the word does not consider people's opinion.
Nguvu ya neno haijalishi hisia ama mawaidha ya watu.
Even if you are alone, it will work for you.
Hata kama wewe uko peke yako, itakufanyia kazi.
Even if your wife has said no, your parents have said no,
Hata kama mke wako amesema pana na mzazi wako amesema pana, kanisa imepinga,
the whole church has said no, that word, it works, it will work for you.
hiyo neno litakufanyia kazi.
The power of the word.
Nguvu ya neno haifanyi mzaha na chochote.
It doesn't joke with anything. But today, people, they don't want the word.
Lakini leo watu hawahitaji neno, wanahitaji vifaa.
They want items. Here, we are eradicating idol worship.
Hapa tunang'oa maabudu ya sanamu.
Even if you come here, we pray for you, and then you get your healing.
Hata kama unakuja hapa tunakuombea, alafu unapokea uponyaji.
Don't go outside and say, Pastor JUSTUS prayed for me.
Usiende kule nje ukisema ya kama mchungaji JUSTUS aliniombea.
Go say, I met Jesus and he healed me freely.
Nenda ukisema nilikutana na Yesu akaniponya bure.
Don't go and say, Believe and Obey, they healed me.
Usiende kusema Believe and Obey waliniponya.
Go and say, I met Jesus and he healed me.
Nenda ukaseme nilikutana na Yesu akaniponya.
That is our teaching.
Hiyo ndio mafundisho yetu.
Now, as conclusion now,
Nikimalizia, nguvu katika neno ni kila kitu ambacho tunahitaji katika Injili.
the power of the word is everything we need. In the gospel, yes, candles can be there.
Ni sawa tunaweza kuwa na mishumaa, ni sawa tunaweza kuwa na maji, mafuta ya upako pia inaweza kuwa, vitambaa vinaweza kuwa, mishumaa, msalaba zinaweza kuwa, lakini kile ambacho tunahitaji neno.
Yes, water can be there. Anointing oil can be there. Towels can be there. Wooden crosses can be there. But what we need, the word. It is better to lack the rosary, but to have the word.
Afadhali tukose rosari lakini tuwe na neno.
But today, people, they lack the word, but they have anointing oil.
Lakini leo watu wanakosa neno lakini wako na mafuta ya upako.
Today, people, they lack the word, but walking with handkerchiefs, posters of the church,
Leo watu wanakosa neno, wanatembea na vitambaa na posters za makanisa na msalaba.
and wooden crosses. What do you need?
Kile ambacho unahitaji ni neno.
It is the word. If you are following the word more than anything else, then you are on the right track.
Ikiwa unafuata neno zaidi ya chochote kile, basi uko katika njia salama.
For those people who believe the message, may this message work for them, and may God bless you.
Kwa wale ambao wameamini ujumbe, wacha hii ujumbe iwatendee kazi na Bwana awabariki.